Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami at-tanzil: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu watazamaji wa television yenu hii Al Ameen TV, leo tuko pamoja na mmoja katika wanawazuoni wazee wetu mashehe zetu katika mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania, Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Tumemtembelea nyumbani kwake hapa, na lengo la kumtembelea ni kumpa ta'zia, kumpa mkono wa pole kwa kuondokewa na ndugu yake, kwa kuondokewa na rafiki yake, kwa kuondokewa na mwenzake Sheikh Alhad Umar Kawambwa. Ni msiba ambao umegonga nyoyo za wengi sana katika mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania. Amesema kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaqbidu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nasi biqabdi ulama, kwamba Mwenyezi Mungu elimu huwa haichukui kwa waja, kwa watu, kwa mchupuo tu, kwa kuivupa vup, bali anaichukua ilmu kwa kuwachukua wanawazuoni. Anawachukua wanawazuoni. Baada ya kuwachukua wanawazuoni, katika maisha yetu na mazingira yetu tunakuwa tunabaki sisi tu ambao hatuna kitu tunachokifahamu. Katika sisi sasa ndio anatokea mmoja katika sisi kujifanya kuwa yeye ni mwanawachuoni, yeye ni shekhe, basi anawapoteza watu na yeye mwenyewe anajipoteza. Sasa kabla ya kuanza mazungumzo yetu na Sheikh Adam Ahmad Abdallah, kwa niaba ya wana Al Ameen TV tunakupa pole pole sana kwa msiba uliokufika,
Ahsantum, jazakumullahu khair.
na tunasema kama vile tulivyofundishwa katika mafundisho ya dini, a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika.
Allahu ta'ala.
Amin. Sheikh Adam Ahmad Abdallah, unamuelezeaje Sheikh Alhadi bin Umar Kawambwa?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika kumfahamu almarhum Sheikh Alhadi bin Umar Kawambwa, sijui nipite nyanja gani, yale mambo yenyewe naona yamezidi, sijui nisimlie nini kuhusu marhumu huyu kwa upande wa kuisimamia dini, upande wa kuieneza Qur'ani tukufu na hukumu zake. Sijui la kulisema, lakini kwa mukhtasar tajaribu kueleza mawili matatu. Ustadh Alhadi bin Umar kafanya kazi kubwa sana ndani ya hii Tanzania kufundisha Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kufundisha nini? Kafundisha hukumu za Qur'ani kwa njia ya muratali na njia ya tajwidi na njia nyingine nyingine inayofahamika katika kufundisha Qur'ani. Sheikh Alhadi alijitolea muhanga nafsi yake Kusafiri. Ilmu hufatwa, la yeye akawafata wenye kutaka ilmu, hafatwi yeye mwenye ilmu.
Sahih.
Alihama hapa akenda Bagamoyo kila Jumatano Alhamisi akifundisha Qur'ani tukufu, na kule imepata matunda, katokea Abdallah Harun na wenzake. Hakutosheka hapo, akenda Morogoro. Morogoro akaa na vituo vitatu, mimi nimehudhuria hasa darasa zake. Msikiti wa Boma Road pale akifundisha, msikiti wa Kingo akifundisha, na Muembe Songo kule kuna madrasa akifundisha. Nimemuona kwa macho yangu, wala sikusimuliwa. Na mimi akilazimisha twende wote, lakini mimi kaambia wewe shika huko na mimi najaribu kusukuma sukuma huko. Ustadh Alhadi kapata matatizo mengi katika safari hizo. Kuna safari moja alikaribia kupoteza maisha, akapata ajali kubwa sana, anakwenda Bagamoyo kufundisha, lakini hakuacha, alikuwa anaendelea na mwendo huo, na matunda yamepatikana Bagamoyo. Na hivi ninavyosema, ingawa ameondoka katika ulimwengu huu, lakini ile ada yake Bagamoyo alikuwa anakwenda, na ada yake kwenda kufundisha kule Morogoro alikuwa anakwenda, na hapa nyumbani kwake alikuwa anafundisha Qurani. Kuna na sehemu moja Sunguvuni kwa Bwana Mwirondo alikuwa anakwenda kufundisha Qurani. Sijui sehemu nyingine zimenitoka hata sijui. Anakwenda bwana huyu kufundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na faida imepatikanwa, alhamdulillah rabbil alamin. Na hakukata ada zake mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Bwana huyu kafanya kazi kubwa. Mimi na yeye tulikuwa pamoja, nikimshuhudilia, sikuwa nimesimuliwa haya, la, nikimshuhudilia akifanya kazi hii hapa Dar es Salaam. Akatoa wanafunzi wengi sana, sijui tumtaje nani tena, watu wakubwa wengine, watu wakubwa. Meya wa nchi hii Dar es Salaam alikuwa akiitwa ni mtoto Bwana Abdul Klaisi, kamfundisha Qurani. Bwana Muhammad alikuwa jaji wetu mkuu hapa, Muhammad Chande kamfundisha Ustadh Alhadi
Mashallah.
migogo hiyo. Kina Bwana Madabida, tuhesabu nini?
Mashallah.
Watoto Bwana Ahmad Saleh alikuwa liwali wa nchi hii, Ahmad Saleh Busaid kafundisha Ustadh Alhadi hao, wakadha wakadha wakadha. Hata hatujui tuhesabu nini. Kazi aliyoifanya kubwa sana, mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anaijua, lakini yeye akiwasafiria wanafunzi kuwafuata akawafundishe, sio akisafiriwa yeye. Hiyo kazi yake ilikuwa kubwa mpaka tunamshuhudia mwisho wake huu. Hakukata ada hiyo, anaendelea na kazi hizo.
Taban. Wewe na Shekhe Alhadi mlikutana kutana vipi? Historia yenu nyuma kabisa ya usomaji, mlikuwa mnakutana kutana vipi na Shekhe Alhadi?
Habari ndefu sana, lakini kwa ufupi, mimi nilikuwa kwetu huko shamba huko maporini, kuna kisiwa huko Kisiju. Ukishafika Kisiju pwani, kuna kisiwa kinaitwa Kwale. Ukisimama Kisiju unakiona. Mimi nilianzia kule kusoma Qurani, alinifundisha shangazi langu, dada wa babangu,
Mashallah. Uko Kwale ndio nyumbani huko?
ndio nyumbani hasa nilikozaliwa mimi.
Yaani nyumbani kwako wewe?
Wakati huo Ustadh Alhadi simjui,
Mashallah. Ndio. Ni mwaka gani huu?
kwenye 1900 kama 50 50 hivi, naam,
Mashaallah. Mwenyezi Mungu akutawilishe umri wako akupe.
kama 50 50 hivi.
Naam, taban.
Pale kuna shekhe mmoja alikuwa anakuja pale kuuzauza vitabu. Shekhe yule babangu mimi anafahamiana naye, na yeye yule shekhe pale kwao vile vile panamhusu, nasabu zake zimetokana pale Kwale, akitwa Shekhe Abubakar bin Saleh Ashirazi, mwanafunzi wa Shekhe Hassan bin Amir Shirazi.
Ndio. Tayib. Mashaallah. Shirazi. Taban.
Baba yangu alipomwona bwana yule akamshauri, mimi nitaka kukupa mtoto wangu uwe naye huyu, awe na kuchukulia chukulia vitabu vyako na nini
Kukupa mtoto wangu.
uwe naye wewe, mimi aondoke kabisa hapa, ili ndio mimi nitaka kupewa kwa shekhe.
Mm. Tayeb.
Na Shekhe Abubakar alikuwa na madrasa Kisiju,
Mm. Mm.
karibu na Kwale.
Mm.
Kisiju mahali maarufu anafahamika.
Ndio.
Amefungua madrasa pale, amejenga na msikiti, anafundisha Qurani pale, anafundisha ilmu, fiqh, nini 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 nini, sira na vitu mbalimbali.
Mm. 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 Sahihi.
Shekhe akanikubali, baba yangu akanichukua akanipeleka, lakini sikukaa kwa shekhe.
Mm.
Alikuwa koti mama yangu mdogo kule, kaolewa Kisiju, ndio baba akanipeleka, ndio nakaa pale na kwenda kwa shekhe kusoma tu.
Mm. Sahihi.
Tukaendelea kama mwaka mmoja, nakwenda kwa shekhe nasoma, narudi pale nalala, mambo yangu yote yanakuwa kwa yule mama yangu.
Mm. Mm. Sahihi.
Lakini pale pa shekhe nilipokwenda nimemkuta Ustadh Alhadi na yeye yupo pale, kijana mdogo bado, lakini anasoma vizuri sana Qurani.
Ah, taban. Taban. Kwa hiyo
Mimi ukaniingia wivu.
taban. Yani ulipokwenda kwa Shekhe Abubakari ulimkuta, umemkuta Ustadh Alhadi pale anasoma.
Naam, nimemkuta Ustadh Alhadi anasoma pale, kaletwa na baba yake.
Taban. Taban. Ha, tuendelee.
Ukanichukua wivu na mimi ile mchana kaona ndogo niwe pale pale na mimi usiku, manake walikuwa wanasomeshwa usiku mpaka saa 4 saa 3 na asubuhi kama ada ya madrasa.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikaona mchana hainitoshi na usiku niwepo pale.
Mm. Sahihi.
Nikawa pamoja na kina Ustadh Alhadi pale, pana watoto kama 25 au 30 kwa shekhe, wanalala pale pale, wanakaa pale pale.
Mm. Tayib.
Mimi ikanichukua shauku na mimi niwe pale.
Mm.
Basi nikaenda kule nilikowekwa na baba kuomba ruksa. Mama akaniambia kama baba yako ameridhika basi nenda, utalala kule, utakaa kule, hapo utakuja kula tu.
Mm. Mm.
Basi baba akakubali jambo lile, nikawa kwa shekhe pale.
Mm. Tayib.
Tukawa na Alhadi tena tuko pamoja asubuhi na jioni na vijana wengine.
Mm. Mm. Mm.
Palikuwa pana vijana wa Pemba pale, vijana wa Nyangatwa huko Kiomboni, vijana wa Midimni, vijana mpaka wa hapa karibu nini Buyuni, vijana wa hapa kupita Buyuni hapa Kimbiji, watoto kina Al Hasani Mtawa walikuwepo pale.
Mm. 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 Hiyo ni Kwale hiyo.
Kisiju tena, Kisiju hiyo.
Kisiju sasa hiyo. Taban.
Hawa wanafunzi niliowakuta hapa.
Sawa, taban, sawa. Mm. Mhm.
Tupo vijana kama 30 kwa shekhe.
Sawa, naam.
Tunasomeshwa Qurani, tunasomeshwa sira, tunasomeshwa hadithi, vitu mbalimbali shekhe anatufundisha.
Mm. Mm.
Lakini shekhe ana ada kila mwaka anafanya maulidi pale.
Inshallah. Mhm.
Ilipofika siku yake maulidi kusomwa pale, zimekuja gari kutoka Dar es Salaam na watu mbalimbali, kina almarhum Ali Ramadhani bin Abbasi huyu mwenye madrasa Abasia, mwenyewe Sheikh Hassan bin Amiri mwaka Ashirazi, mwaka ule na Saidi Hussein baada ya almarhum yupo Dar es Salaam.
Mm. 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 Abasia, naam. Shirazi. Mm. Allah Allah. Mm.
Akamwomba Sheikh Abubakari, namtaka na Sharifu Saidi Hussein aje katika hadhara yangu.
Mm. Mhm.
Saidi Hussein wakati huo mbichi, somaji mzuri wa tajwidi,
Mm. Masha Allah.
akapokea maombi yale Saidi Hussein, akaja Kisii.
Mm. Ndio.
Katukuta sisi vijana pale, tukawapokea vizuri, ikasomwa maulidi kucha
Mm. Mm. Mm.
mpaka asubuhi.
Mm.
Sheikh Abubakari alikuwa hamjui Saidi Hussein nani, alimjua siku hiyo, akasema mimi usharifu namuomba na kuombeni kwa Sheikh Hassan bin Amiri na Maalim Ramadhani abaki japo miezi miwili alifundishia watoto wangu na mimi Qurani tukufu hii.
Mm. Mhm. Mm. Mm. La ilaha illallah. Subhanallah. Ndio. Masha Allah. Mm.
Sharifu akakubali,
Mhm.
akabaki pale. Nakumbuka sura alotufundisha mwanzo, sura Luqman, idh qala Luqmanu libanihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah.
Mm.
Akatufundisha sura al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, akitufundisha pale madrasa
Alikuwa akiwafundisha katika aina gani ya usomeshaji?
tajwidi, tajwidi
Tajwidi. Masha Allah. Mm.
zikabwaga na ahkami pale, tunalishwa ahkami za tajwidi.
Idhhari, idghamu, iqlabu, ikhfau. Bwana, mutamathilaini, mutaqaribani, mutajanisaini, vitu vinatoka pale.
Unaweza kukumbuka ni mwaka gani matukio hayo yalikuwa yakitokea?
Watu baada ya kupita 50 mbele huko tena. Tarehe sikuhifadhi vizuri, lakini kuna 50, 60 bado 60, 50, 58 na 9.
60, 60 hapo au 60 bado, yani ni katika 50 50. Na okay. Taban.
Bahati nzuri au mbaya, Said Hussein akapata maradhi ya homa ya malaria, ikabana kweli kweli, ilibidi achukuliwe aletwe huku Dar es Salaam kwa matibabu.
Ndio.
Alipopata afua na akapata hali ikawa nzuri, akawa anaogopa tena kwenda Sham. Akasema kuna vijana pale na waomba waletwe huku
Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam, niwe nao huku huku, lakini kule tena sendi.
Haya, vijana hao ni vijana gani hao?
Kijana wa kwanza alomtaka almarhumu Ustadh Alhad bin Omar,
Allah arhamhu. Allah arhamhu.
bwana alikuwa anasoma tajwidi yule, sauti yake ilikuwa nzuri, sharifu ilimpendeza, akamwomba yeye.
Bismillah Bismillah ma sha Allah.
Na yule kijana wa pili ndio mimi, nikaomba na mimi
Ambaye ni nani? Ni nani?
Mimi Adam Ahmad Abdallah.
Masha Allah.
Shekhe kule akasema nitakuwa sina mtu hapa, kwanza nitamtanguliza Alhadi huyu bwana Adamu, nitambakisha hapa, halafu nitafikiria kumpeleka au wapeane, akienda Alhadi huku yeye anakuja huku.
Ya rudi ndio.
Alipanga hivyo shekhe, akatangulia Ustadh Alhadi kuja hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Said Hussein wakati anafundisha Jumuiyatul Islamia BAKWATA pale alipoanzia pale Lumumba Street, zamani kitwa New Street na Aggrey Street, mpaka leo jumba hilo lipo na watu wa BAKWATA wamo ndani.
Mtaa wa Lumumba. Ndio. Hadir. Hadir.
Aggrey Street na New Street sasa inaitwa Lumumba au Stanley Street ikiitwa ndio Aggrey Street.
Lumumba Street ndio. Hadir.
Said Hussein anakaa mtaa wa Mchikichi katika nyumba ya Mama Sakina.
Ndio. Ndio.
Mume wa Mama Sakina alikuwa Said Abdallah Al-Attas, ndio alipokuwa anakaa Said Hussein Badawi.
Allah yarhamhu. Allah yarhamhu. Allah
Sisi tunalala ukumbini,
Allah.
chumba chake kimoja. Tumemkuta na watoto wawili, Nuru na Ahmad Hussein. Basi hajapata mtoto mwingine, katoka nao Kenya, mwenye kaja nao pale.
Allah yarhamhu.
Hajafungua madrasa Said Hussein, anasomesha Jumuiyatul Islamia, na sisi tunakwenda kuhudhuria pale, tunapata mafundisho yale, tunachukua, na ndio watumishi tena, watoto wa nyumbani.
طيب.
Nyumbani tena hana mtumishi, watumishi ilikuwa mimi na Ustadh Alhadi basi.
Ustadh Alhadi.
Sokoni wapi, kutwanga, kufua, kupika pasi, kufanya kila kitu, kupiga pasi.
Kwa hiyo Sheikh Abubakar alikubali kukutoeni sasa wote wawili kwa pamoja pale, au yani aliridhia baadaye kuwatoa wote pamoja?
Katutoa, karidhia sote, katutoa.
Okay. Taban.
Madrasa yake kule kabaki na wanafunzi wengine.
Mashallah. Naam.
Tukawa na Said Hussein wetu huyo, tunakwenda tukirudi, tunakwenda. Akaacha kusomesha pale Jumuiyatul Islamia, akapata nyumba mtaa wa Ungoni Street na Kipande kwa Suleiman Batesi. Kipande Street kwa wenyeji wanaoijua Dar es Salaam. Kipande Street na Ungoni Street, nyumba ya kona ya Suleiman Batesi, ndio tukapata kufungua madrasa ya mwanzo pale.
Taban, ambayo iliitwa madrasa gani?
Badawi
Hapo Badawi bado.
bado hatujaja bondeni,
Hiyo ndo madrasa ya kwanza kufunguliwa na Said Hussein Badawi.
ya mwanzo Ungoni Street na Kipande Street.
Masha Allah. Haya, tuendelee.
Watoto fujo fujo zao, yule bwana hakufurahi pale, watoto wana fujo fujo, tukaondoshwa pale, hatutaki yule bwana. Tukahamia Pemba Street na Sikukuu, karibu na Katungunya, nyumba ya ndani hapa Pemba Street na Sikukuu Street, sokoni pale Kariakoo.
Katungunya huyu mfalme wa Kariakoo.
Huyu mfalme huyu anatujua vizuri,
Taban. Masha Allah.
na ndugu yake ameshafariki akiitwa nani
Allah yarhamu.
huyu Rashid Katungunya, ndio alikuwa rafiki yetu mkubwa sisi na Ustadh Alhadi Rashid Katungunya.
Allah yarhamu. Allah yarhamu. Tayib.
Tukawa pale.
Ndio.
Uhuru bado, uhuru bado.
Mm. Ndio.
Wakati wa kikoloni
Mm.
Luwali yupo hapa, Ahmad Saleh Busaidi ndio luwali wa hapa Dar es Salaam
Unaposema luwali, vijana wa sasa pengine wasijue luwali ndio.
kama kadhi, mambo yote ya dini mkononi mwake, kuandama mwezi, mambo ya ndoa, talaka, sijui nini, eda, vitu vyote viko mkononi, na mambo ya Waislamu yote ilikuwa mkononi mwake.
Aha. Aha. Ah. Ah. Luwali kama kadhi. Taban.
Hata kuwatangaza mwezi umeandama kuandama ilikuwa mkononi.
Kipindi hiko maanake kwamba ili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA bado.
Bado bado yeye yupo mtaa wa Swahili nini, baada ya Swahili mtaa wa pili ndio nini, yupo pale karibu ya lile jamati la Wahindi lipo mpaka leo,
Taban. Ndio. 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 Hadhir. Naam. Ehe.
lipo jamati mpaka ndio lipo kwa nyumba ya Luwali pale, jamati halijajengwa.
طيب. Hadhir. Naam.
Sisi vijana wadogo bado,
Hadhir. Naam.
umefahamu bwana.
Ndio.
Basi yule Luwali mtu wa Mombasa na Lamu, babake Said Saleh Said Hussein anamfahamu Said Ahmad Badawi.
La, mashallah. Ndio. Ndio. Mm.
Akamwambia, Sharifu, mbona pata tabu na vijana, mara unahama hapa, njoo nikupe msikiti mimi, umevunjika, hauna kazi yoyote, uhuishe.
Kuna ndio. Mm. Ndio.
Ulikuwepo msikiti zamani, lakini umevunjika, umeanguka upande mmoja, upande mmoja ndio hauswaliwi, hauna kazi yoyote, njoo uhuishe.
Ndio. Ndio umebaki. Mm. Mm.